Kimungu, vipi matokeo ya hiyo fimbo uliyotuma? Mpaka sasa hivi sijapata jibu mwafaka kabisa.
Mwakalinga, kweli fimbo niliituma, lakini haikuletea majibu yoyote yale. Hivyo kesho inabidi nimuone yule binti, atanipa majibu ya maswali yako.
Kimungu, unapenda kumdharau sana mtu ambaye yupo karibu na wewe, lakini alikuwepo mbali unamthamini. Inakuwaje yule binti unamwamini kiasi kile? Kama anatusaliti au anataka sisi atuangushe? Unafikiri tunapokea sisi tunamanyuka sisi?
Mwakalinga, unasubutu vipi kuongea maneno makali kama hayo mbele yangu, tena kumtusi binti ambaye ananipa msaada mkubwa, na ile ni nguvu ya mkono wangu wa kulia.
Kimungu, kuna msemo unasema acha endelee kunyesha tuone panapovuja. Ipo siku utanielewa namaanisha nini. Maana haiwezekani unamwamini mtu ambaye hajawahi hata wewe mwenyewe kukufikiria wala wewe mwenyewe kumfikiria, lakini kisa nguvu tu ndio unaona panyuka tupanyu kwenda kumwamini ghafla ghafla. Sisi tuliko karibu unatudharau.
Mwakalinga, unapata wapi ujasiri wa kumtukana binti muhimu tena mwenye nguvu, mkono wangu wa kulia? Kuanzia leo hii tabia siitaki tena. Nitakuja kugeuza bungo. Unajua bungo linavoliwa wewe? Bungo linavoliwa, unatia kidole kwenye bungo, unatoa mbegu unakula. Kidogo kidogo mpaka linaisha. Na ndo nitakuja kukufanya wewe hivyo.
Wakati unatutuma unaona galaa tu, nendeni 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 ukamtape Siwa. Wakati tunaenda kule wewe hata uonekani. Kumbe wakati huo umeenda kupakuliwa paku kama chakula cha jandoni, wanakula tu sani moja tu wanne wanne.
Mwakalinga, sasa naona unanifanya nishindwe kuwa na uvumilivu. Maana nitakuuliza, nikugeuze gogo wakukalie au nikugeuze bungo wakutie vidole wakati wanakula?
Sasa hapo katika kugeuza sijui bungo kutoa vidole, sijui kugeuza gogo sijui ni kukaliwa. Basi tufanye kama nimekosea tu Kimungu, manake usije.
Sina maneno mengi, kumbe unajua ulikosea. Haya, twende ukafanya majukumu yetu ya kawaida. Siku nyingine ukirudia, sitaweza kukusikiliza kwa chochote kile. Tumeelewana? Tuondoke.
Sasa tunaondoka.
Siwa, jana uliondoka hapo ukiwa salama, lakini nilishangaa Kivumbi amekulisha katika hali ya kutokujielewa. Unaweza ukaniambia ulipatwa na nini?
Zizo, kusema ukweli mimi hakuna ninachokumbuka. Zaidi ya kukumbuka nilikuwa napita sehemu nikakutana na nyoka. Kutoka hapo sikujua kilichoendelea ni nini. Nilijikuta tu niko mikononi mwa Kivumbi akinikokota.
Huyo nyoka ulikutana naye sehemu gani?
Nilikutana naye njia panda akitaka kunizuru.
Basi huyo nyoka anaonekana si mzuri kwa upande wako, na unatakiwa uwe makini sana. Nahisi Kimungu bado anakufuatilia, inabidi uwe makini kila unapotembea.
Usijali Zizo, najua unanipenda. Nitajaribu kujilinda kwa ajili yako.
Basi sawa Siwa.
Binti, naona kuna mambo hapa hayapo sawa.
Mambo gani hayo Kimungu?
Najua ulionipa nguvu za ziada, nitakapoona mambo magumu nizitumie. Na nilipoona kabisa vijana wangu wameshindwa kazi, nikaamua kuingia mwenyewe kazini. Ndipo nikaamua kuzitumia zile nguvu ulizonipa. Nikaituma fimbo iende kumtafuta binti Siwa kokote alipo. Cha kushangaza, fimbo imerudi na majibu sijapata.
Kimungu, mpaka hapo ulipofikia ushakosea masharti. Na nilishai kukwambia usifanye kitu bila kunishirikisha.
Lakini kuna wakati sio lazima wewe uwepo, na ndio maana naamua kufanya mambo mwenyewe kama jemedari.
Mimi namjua Siwa, si binadamu wa kawaida. Ana nguvu za kibinadamu na ana nguvu za kinyoka. Isitoshe yule binti ni mtoto wa chifu wa himaya ya nyoka, hivyo si mrahisi kama unavyofikiria.
Sawa, kama ni hivyo, naomba unifundishe ni jinsi gani nijue kutumia hizi nguvu, maana unaweza usiwepo, ama unataka nizalilike katika himaya.
Usijali Kimungu, nitakufundisha kuzitumia hizo nguvu,
Tashukuru kwa hilo. Unajua wewe ndio mkono wangu wa kulia. Ukikatika huo mkono, Kimungu nitakuwa sina nguvu tena. Naomba ufanye hivyo.
ila punguza wenge Kimungu. Hata kukurupuka kurupuka atakuja kukute makubwa.
Nimekuelewa. Tunaweza tukaondoka nikafanya majukumu yangu mengine huko.
Amani kwako mwanambwigo.
Na kwako pia.
Dizonga, usitake naamini yale maneno aliyoongea Kitunzi siku ile. Ina maana umekuwa msaliti kwa dadangu Kidawa kwa sababu hayupo katika himaya hii.
Kwege, hamna mwanamke nayempenda zaidi katika himaya hii kama Kidawa, na siwezi kumsaliti kamwe.
Sasa ina maana gani yale maneno mliongea siku ile na Kitunzi?
Usilolijua ni sawa sana usiku wa kiza. Huu ni mpango tu, ukitimia utajua kila kitu.
Dizonga, siwezi kuamini maneno yako unayozungumza.
We binti mshobokea wanaume za watu, unajikuta nani hasa kutuingilia katika madaraka yetu? Umemfanya Kimungu siku hizi unamtawala, unampeleka peleka mpaka inapelekea Kimungu anatudharau sisi ambaye tulikuwepo karibu naye.
Mwakalinga, mimi siongeagi na mbwa, huwa naongeaga na mwenye mbwa tu.
Ha! We mshenze, nitakumanyua manyu kifo cha mende mguu paka, nitakupakua paku kama ugali wa jandoni. Sahani moja watu wanne wanne, mjalana we. Na ulipokuwa wa kike nitakufyoza.
Mwakalinga, usitaki kunijua kiundani, na ukiendelea na dharau zako nitajua cha kukufanya.
Mimi kwa nakutania tu. Haina utaniwi.
Kwege, mbona nikawa na mawazo, nawaza nini? Au bado unawaza masuala ya Dizonga?
Hapana Kitunzi, mimi Mimi nimemkumbuka sana dadangu Kidawa. Maana tangu aondoke sijui anaishi maisha gani huko alipo.
Kwege, Kidawa kwa alipo atakuwa ipo sehemu salama tu. Kwa hiyo haina haja kupoteza furaha yako. Kwani mimi nipo hapa kama dada yako Kidawa.
Sawa, nimekuelewa.
Kimungu, nimeshachoka na dharau za vijana wako. Nataka nikufundishe leo jinsi ya kutumia hizo nguvu ili waniheshimu.
Sawa.
Nyoka, na kuamuru uende kwa Siwa na ukamzuru yote anayeshirikiana na Siwa. Nenda.
Safi sana binti. Nafurahi kuwa na binti kama wewe mwenye upeo na akili kubwa ya kufikiria mbali. Tukitaka kumuondoa Siwa katika hii himaya, ni lazima tuwateketeze wale wote wanaoshirikiana naye.
Usijali Kimungu, muda si mrefu itakuletea majibu.
Ndicho nachokisubiri kwa sasa.
Zizo, mimi naishi hapa. Sitofika mpaka kwako.
Sawa Dizonga, ila kuna kitu kinaumiza sana akili yangu.
Ni kitu gani tena hiko?
Juzi wakati nimekaa na Siwa, kuna maneno aliniambia, na hayo maneno yananichanganya sana.
Hebu niweke wazi, nijue nini kinakusumbua.
Aliniambia itakuwaje siku akigeuka kuwa ni nyoka, au nikijua kuwa ni nyoka, je, nitampenda au nitamchukia na kutokuwa karibu naye?
Lisemwalo lipo, na kama lipo linakuja. Maana wanaimaya walishaweka wasiwasi naye. Lakini kuwa makini tu.
Sawa Dizonga.
Acha mimi niende. Maana jioni nahitaji kwenda shamba.